Mjadala wa JamboKenya tunaweka wazi.
Tunaangazia huduma za matibabu katika hospitali zetu. Sijui kama wewe Mkenya kuna hospitali umewahi enda ukaambiwa hiki kifaa kifanyi kazi. Sijui nyinyi katika hospitali yenu ya county, hospitali ya referral, mnaweza mkakuwa mashahidi kwamba tangu vifaa viletwe kutoka serikali ya kitaifa vikaletwe kwenye county, matibabu, huduma za matibabu zimeweza kuimarishwa. Umeenda kwa hospitali yako, x-ray ipo, vifaa vya kuangalia kila kitu vipo, na nyinyi mmewahi tumia, mmewahi pata huduma kutokana na vifaa hivi. Ndani ya JamboKenya tunaye mwenyekiti wa engineers wote wa vifaa na mitambo ya vifaa vya matibabu kote nchini. Yeye ni kuhakikisha kwamba hawa engineers wanahakikisha mitambo inafanya kazi. Anaitwa Edward Matekwa Muyekho ambaye ni chairman Association of Medical Engineers of Kenya. Unavyosema kwamba mko wachache kwa sababu Kenya nzima tunapoangalia mainjinia hawa kwa hivi sasa wewe kama mwenyekiti wa hawa maengineers wote unaweza ukadhibitisha kwamba karibu kila county hospital na ambaye inafaa kuwa na hawa maengineers inao wa kutosha, ama kuna kaunti zingine hazina?
Sasa utapata wahandisi wako chini, namba yao haiko juu, iko chini sana, na tunatakana because daktari anafanya kazi masaa 24, fanya kazi wengine anafanya kazi masaa 24. Wataambia mimi nifanya kazi saa 24 na tuko watu watano kwa hospitali. Huyu mtu satachoka, ni binadamu. Sasa utapata wakati ya ukatusi, inafikiria national government ikusaidia service board zielewe ya kwamba vile tunaendelea kuleta vifaa, endelea kuongeza mafundi kwa hizo vifaa, because hizo vifaa tunataka zichungwe 24 hours
Vile ambavyo umesema kwamba zamani watu walikuwa wanasikia sijui x-ray lazima sijui uende wapi, usafiri kutoka wapi na kadhalika. Kuna sababu unavyoangalia ni kwamba kuwepo kwa mitambo hii katika county hospitals hizo ambazo zipo kutasaidia kupunguza kiwango cha watu ambao kuja Kenyatta pengine kutafuta matibabu.
kwa asilimia kiasi. Sasa kuna ile fikira ya raia. Ni kama wewe unaamka asubuhi unasema mimi siwezi tibiwa Mbagathi, lazima niende Kenyatta. Na vile vitu unaenda kupata Kenyatta viko Mbagathi. Na wafanyakazi wenye kwa Kenyatta wako Mbagathi.
Vile fikira zangu ni kwamba Wakenya wamekuwa na kuna kiwango kingine. Sasa hiyo ni Kenyatta. Kuna Wakenya wengi ambao wanaenda kutafuta huduma za matibabu katika nchi za kigeni kwa hofu kwamba hatuna vifaa vya kutosha pengine na wataalamu wa kutosha, hata madaktari. Sijui jambo hili unaliangazia vipi?
Matibabu ng'ambo ni kwanza ni fikira.
Fikra.
Pili, wafanyakazi Kenya ni wachache. So utapata waiting list ni mrefu. Sasa kama utasubiri kutuseme ugonjwa wake inahitaji 3 months, yani within 3 months uko umetibiwa, lakini ukipata uko kwa list utakaa miezi 6, itabidi uhame utafute hospitali nyingine ambayo iko na vifaa inatoshana Kenya, Nairobi Hospital inatoshana ya Kenyatta. Lakini sasa kwa sababu ya kusubiri, na unajua maisha haiwezi rudisha nyuma, ukienda umeenda.
Kuna hospitali wewe umeenda ukaambiwa vifaa vifanyi kazi na kadhalika, walikuambia sababu ni gani? Haya yote ndani ya JamboKenya. Yuko hapa, kama walikuambia unaenda kutafuta spare part, sema leo naye aweze kuchunguza, aweze kujua spare part gani hii ambayo ilikuwa ipatikani na mitambo hii inafaa kutuhudumia. Huduma za matibabu zimeweza kuimarishwa katika magatuzi. Hashtag ni JamboKenya kwenye Twitter.
Mjadala wa JamboKenya tunaweka.